Na nyie, kukaa na nyie. Kwa nini? Katika utekelezaji wa majukumu yetu kisheria, tunapaswa kushirikisha wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa, na hawa wadau ni wako katika makundi mbalimbali. Leo tumeona tuongee na kundi hili la waandishi wa vyombo vya habari ambalo ni kundi muhimu sana, kundi muhimu sana katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo ni furaha nilionayo, furaha kubwa sana nayo leo kwamba tumepata fursa ya kuwa nanyi waandishi wa habari. Na ni kwa nini? Tunafahamu kwamba tuna mihimili mitatu katika nchi yetu, lakini tunaambiwa kuna muhimili mwingine wa nne ambao sio rasmi sana, ambao ni nini? Ni media. Sasa nyie ni muhimu sana, sio tu katika kuhabarisha, kuburudisha, kuelimisha, lakini pia katika kuhakikisha kwamba mnawajibisha, wawajibisha wale ambao wana mamlaka kupitia sasa kazi zenu, kupitia kalamu zenu, kupitia sauti zenu, mna wajibu huo katika kuwawajibisha hawa wenye mamlaka, basi mnaingia moja kwa moja katika utekelezaji wa shughuli zetu sisi kama Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ambao wajibu wetu ni kuondoa rushwa na kuboresha utawala bora kwa mujibu wa sheria. Sasa wajibu wetu huo hatuwezi kutekeleza kama nilivyosema awali bila kushirikiana na wadau, na sheria inatutaka hivyo, na nyie ni wadau muhimu sana. Vyombo vya habari tunasema kama ni muhimili wa nne, muhimili usio rasmi, lakini vinatumika kuelimisha, vinatumika kuhabarisha, vinatumika kuburudisha na kama nilivyosema kuwajibisha wenye mamlaka. Ni macho na masikio ya wengi. Nyie mnakuwepo mahali ambapo Watanzania wengine, watu wengine wa Singida hawapo, lakini wakati ule ule au baada ya kipindi kifupi mnawahabarisha yale ambayo nyie mmeyashuhudia. Unaona eh? Nyie mna nafasi muhimu sana katika jamii. Vyombo vya habari kuwapatia wananchi taarifa kuhusu maendeleo na matukio mbalimbali, sababu wote tunafahamu siku hizi kulingana na makuzi ya teknolojia, dunia imekuwa kama kijiji. Vyombo vya habari vinawajibisha wenye madaraka na kutoa nafasi kwa mijadala kufanyika na ni jukwaa huru kwa wananchi kupaza sauti zao. Vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuelimisha na kuhabarisha jamii kuhusu nafasi na wajibu wao, yaani nafasi na wajibu wa jamii katika kuzuia vitendo vya rushwa kwa ujumla wake na hasa kwenye uchaguzi, sababu sasa hivi tuko katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi, na wote tunafahamu kwamba hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere baada ya uhuru alishawahi kutangaza kwamba maadui wakubwa wa maendeleo katika nchi yetu ni ujinga, maradhi na umaskini. Lakini baadaye akaja akaongeza akasema, wakati wa amani rushwa inaweza akawa vile vile ni adui wa nne wa maendeleo, sababu rushwa anaweza kufifisha sana juhudi za serikali na jamii katika sasa kupambana na wale maadui watatu wakubwa, yaani ujinga, maradhi na umaskini. Na zaidi rushwa kwenye uchaguzi kuharamisha mchakato mzima wa kidemokrasia na dhana nzima ya uwakilishi, sababu hatuwezi wote tukawa viongozi. Katika Watanzania tulio wengi sana, mamilioni, tunawachagua wachache wetu waweze kutuongoza. Sasa rushwa ikiingia katika uchaguzi, ile demokrasia na ile dhana nzima ya uwakilishi inakuwa imeingia mushkeli. Rushwa huleta makundi ya wenye maadili na wasio na maadili, wenye fedha za kuhonga na wasio na fedha za kuhonga au wasiotaka kutumia fedha kuhonga. Unaona eh? Rushwa hufanya wananchi kukosa imani na serikali yao. So, serikali inaundwa na watu ambao kuanzia na uchaguzi. Vile vile rushwa huwafanya baadhi ya watu wenye sifa za kugombea au za kuwa viongozi na wana nia za dhati za kuongoza watu kushindwa kushiriki au kukosa nafasi hizo. Unaona eh? Na wengine wanaamua kabisa kwamba hawashiriki.
Hivyo inazorotesha nia njema ya serikali ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Rushwa kwenye uchaguzi ni kikwazo cha utawala bora na misingi yake yote ambayo inashirikisha ina include haki, usawa, uwajibikaji, demokrasia, uzingativu wa sheria na mengineyo. Lakini sasa ili tuwe na waandishi wa habari ambao sasa wana moral authority ya kuzungumza kuhusu rushwa, ni vyema sasa tuwe na waandishi wa habari ambao nao vile vile hawajihusishi na vitendo vya rushwa kwa namna moja au nyingine. Hata tunapoelekea kwenye uchaguzi, unaweza ukajikuta kwa njia moja au nyingine, nawe kama mwandishi wa habari unaingia katika shida ya vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi na unatumia nafasi yako vibaya, badala ya kutumia nafasi yako kuelimisha na kuchagiza mapambano dhidi ya rushwa. Sio vyema sasa sisi kama waandishi wa habari tukawa na makando kando ya rushwa. Na naomba mniruhusu sasa nipitie kidogo taarifa ya utafiti fulani ambao nimeuona unaitwa taarifa ya sauti utafiti kuhusu sauti za waandishi wa habari Tanzania ambao taarifa yake ilitolewa mwaka jana mwanzoni. Kwenye utafiti huu waandishi wa habari inaonekana walishirikishwa katika utafiti huo na matokeo yafuatayo yalionekana, na nimechukua yale tu ambayo yanahusiana kidogo na masuala ya vita dhidi ya rushwa au mambo ya rushwa, kwamba waandishi wa habari wanatambua kwamba kuna uwepo wa rushwa ndani ya vyombo vya habari na kwamba kiwango cha rushwa katika vyombo vya habari kuna ambao kwa asilimia 36 walisema ni kikubwa na kwa asilimia 50 walisema ni cha kati. Kwa hiyo ukichukua hapo kwa wale ambao wasema kiwango cha rushwa ndani ya vyombo vya habari kipo katikati ya asilimia 50, kikubwa na asilimia 36, kwenye asilimia 86 walikubali. Kwa hiyo kwa wingi wao waandishi wa habari walikubali kwamba kuna rushwa ndani ya vyombo vya habari. Aina za rushwa walizozitaja ni kwamba kuna malipo ya kuchapa hadithi kwa asilimia 55, asilimia 55 walisema hivyo, kuna malipo kwa ajili ya kuchapa hadithi asilimia 50. Baada ya hapo asilimia 53 walisema kuna malipo kwa kutofichua hadithi asilimia 53. Na kuna ambao walisema asilimia 16 walisema kuna unyanyasaji wa kijinsia wa wanahabari wanawake, na asilimia 13 wasema kuna malipo ya kukuza au kudhoofisha hadithi. Sasa hii ni rushwa ndani ya vyombo vya habari. Pale awali nimesema ili tupate sasa ile moral authority ya kuzungumzia rushwa, ni vyema tujisafishe au tujiangalie sisi wenyewe kwanza. Pia wanahabari 6 kati ya 10 ambao ni asilimia 10, maana yake asilimia 60 samahani, walisema kwamba hawajisikii huru kabisa kuripoti kuhusu rushwa. Sasa hapa ni eneo ambalo sasa sio zuri sana, sababu tunataka nyie kama wadau muhimu sana mtusaidie kuripoti kuhusu vitendo vya rushwa. Sasa kama waandishi wa habari wanasema hawajisikii huru sana, inakuwa sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni vyema labda tujadiliane, tuone ni kwa nini hatujisikii huru, ili tukitoka hapa tuwe huru turipoti kuhusu vitendo vya rushwa. Lakini wapo ambao walisema kwamba nusu ya waandishi wa habari waliripoti kwamba wamewahi kutishwa, kunyanyaswa au kushambuliwa kwa kipindi fulani kutokana na kazi zao. Kwa hiyo ndio maana leo tumesema tuje tuwaite, moja, tuwaombe tushirikiane zaidi ya hivi ambavyo tunashirikiana sasa hivi katika kuhabarisha wananchi kuhusu nafasi na wajibu wao katika kuzuia vitendo vya rushwa. Lakini pili, tuwakumbushe kwamba sheria inawalinda. Kwa hiyo tutawapitisha katika sheria za uchaguzi na makosa ya rushwa kwenye uchaguzi kulingana na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, kulingana na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na kulingana na sheria ya gharama za uchaguzi. Lakini vile vile kutokana na hili ambayo tumeliona kwamba kuna hii hali ya kuogopa kidogo na unapopambana na rushwa, unapotoa taarifa za rushwa, saa nyingine unaweza kukutana na mitikisiko kidogo, napitisha katika sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi. Lakini ili sasa tuweze kuwa na uwezo wa kwenda mbele na kuongea vizuri kuhusu vitendo vya rushwa, ni rai yangu kwamba tuzingatie yafuatayo.
Ili tuweze kufichua, kuelimisha na hata kufichua taarifa za vitendo vya rushwa, inatupasa tuwe kioo kwa namna ya mwenendo wetu kwa kuhakikisha kwamba hatuingii katika utumwa wa rushwa, na tunapaswa kuzingatia weledi katika kazi zetu, professionalism, swala la msingi sana. Nyie tena ni mabingwa, mmeelewa swala hili swala la balance story na vitu kama hivyo, lakini cha msingi ni swala la weledi katika kazi yetu. Tuzingatie sana maslahi ya umma, kwa sababu kazi yetu inaweza ikatumika kuharibu hali ya amani, hali ya usawa, hali ya utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo swala la maslahi ya umma ni swala la msingi sana la kulipa kipaumbele. Uwajibikaji, na tukubali kwamba pamoja na kwamba tunawawajibisha wenye mamlaka kulingana na kazi zetu, lakini nasi pia tunapaswa kuwajibika kulingana na matendo yetu, kutenda au kutokutenda kwetu. Tuweke mbele swala la uzalendo, swala la msingi sana katika nchi yetu tunapoelekea uchaguzi na katika kipindi chote cha nchi yetu. Swala la uzalendo ni swala la msingi sana, na swala la maadili au kuzingatia kuwa na uadilifu, kuzingatia maadili ya kazi zetu, maadili ya Kitanzania kwa ujumla wake, lakini zaidi maadili ya uandishi wa habari. Hayo ni mambo ambayo ningependa sana tuyaweke mbele, lakini tuepuke sana mgongano wa maslahi. Unapokuwa na mgongano wa maslahi, nadhani kuna njia za kuepukana na mgongano wa maslahi. Mojawapo labda ni kudeclare, kuweka wazi kwamba nina mgongano wa maslahi na labda kujiweka pembeni kwa swala hilo. Mgongano wa maslahi ni swala la msingi sana pale maslahi yako yanapokinzana na maslahi labda ya jamii na maslahi ya taifa. Ni vyema kuangalia kwamba kuhakikisha kwamba tunaepukana au tunajikinga na mgongano huo wa maslahi. Tusiache jamii ikaja ikafikia muda ikaamua kwamba au ikaona kwamba rushwa ni kitu ambacho kimezoeleka. Rushwa isije ikaonekana especially kwenye uchaguzi kama ni kitu cha kawaida. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha fikra za wananchi wale wachache ambao wanaamini kwamba bila rushwa kwenye uchaguzi hakuna kitu kinachoenda, wale ambao wanaamini kwamba kipindi cha uchaguzi ni kipindi cha kuvuna. Hawa wanapaswa wakumbushwe kwamba kipindi cha uchaguzi ni kipindi muhimu sana.